على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. Leo tutaingia kuitafsiri Suratu Al-Inshiqaq. Suratu Al-Inshiqaq ni sura katika majina yake vile vile inaitwa Idha Samaa Inshaqqat. Hii ni aya ya kwanza, lakini pia inatumika kuitwa sura hii Suratu Idha Samaa Inshaqqat au Suratul Inshiqaq. Hii ni sura makia iliyoteremshwa, sura iliyoteremshwa Makka. Kwa hivyo ni sura ambayo imeteremshwa kabla ya kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina. Vile vile sura hii imeteremshwa baada ya Suratul Infitar, ilipoteremshwa Idha Samaa Infatarat, baada yake ikateremshwa sura hii Idha Samaa Inshaqqat, Suratul Inshiqaq. Ni sura ambayo ina aya 25. Sura ina aya 25. Na katika malengo ya sura hii au maudhui zinazopatikana ndani ya sura hii, imezungumzia sura hii kuhusu ashratu saa, zile alama za kiyama. Vile vile ikazungumzia hii sura kuhusu hali itakavyokuwa kwa wale watu wema kesho yaumul qiyama, na hali itakavyokuwa kwa wale watu waovu kesho yaumul qiyama. Kisha vile vile hii sura inahimiza ndani yake kuna kuwahimiza waumini kuzidisha taa au kuendelea na taa, kutii Allah subhanahu wa ta'ala mpaka watakapoondoka hapa duniani. Na ikawatahadharisha sura hii, kuna matahadharisho, wanatahadharishwa wale waliopinda, waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu ule mwisho wao mbaya utakapokuwa kesho ya Kiyama. Ikiwa wataendelea na ukafiri wao, basi watakuwa na mwisho mbaya kesho ya Kiyama. Inaanza sura hii akisema Allah subhanahu wa ta'ala, idha samaa'u inshaqqat, kumbuka pale mbingu itakapopasuliwa. Inshaqqat bimaana kupasuliwa. Na katika Qur'ani kuna sehemu nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kuhusu hii mbingu kupasuliwa. Katika aya nyingine ametumia neno kufunguliwa, mbingu itafunguliwa. Kwingine anasema itapasuliwa, kwingine inasema itafunguliwa. Hii ni kuonyesha kwamba hii mbingu Itapitia marahil katika kupasuliwa kwake, itapitia marahil tofauti. Marhala ya kwanza itafunguliwa ili malaika wateremke katika ardhi. Wafutihati samau fakanat abwab. Kisha vile vile itaendelea, itapasuliwa, kisha itakunjwa kunjwa, itupiliwe mbali. Yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutubi, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataikunja kunja mbingu kama vile inavyokunjwa karatasi iliyoandikwa. Mbingu hii na ukubwa wake huu, Allah subhanahu wa ta'ala kesho yaum alqiyama ataikunja kunja, kisha abadilishe alete nyingine. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawat, siku ambayo itabadilishwa ardhi iwe ni ardhi nyingine na mbingu pia iletwe mbingu nyingine. Idha samau inshaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat, na hii mbingu imepasuka kwa sababu ya kuitikia. Adhinat bimaana sami'at, imeitikia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, haikujipasukia yenyewe, haitojipasukia yenyewe siku hiyo, bali ni baada ya kupewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat, yani itasikiliza, itaitikia na kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo ya kuiamrisha ipasuke siku hiyo. Wa huqqat, yani na ina haki mbingu hii kuitikia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha al-ardu muddat, na siku ambayo ardhi itapanuliwa. Muddat, ardhi itapanuliwa vipi? Itapanuliwa kwa namna mbili. Namna ya kwanza, ardhi kupanuliwa ili iwe na nafasi kubwa zaidi ni pale milima itakapogonganishwa, bahari ikakaushwa, sehemu ambayo mtu alikuwa hawezi kukanyaga akaweza kukanyaga. Kwa hivyo sehemu za maji zote zikakaushwa na milima nayo ikaangushwa, ni nafasi zile zimetokea kwenye ardhi, kumaanisha kwamba ardhi imefanya nini? Imepanuliwa. Na kupanuliwa kwa mara pili, madda al-adim, kama inavyopanuliwa au inavovutwa ngozi. Ngozi ikiwa imerowekwa kwenye maji, mtu ataka kufanya shughuli zake, kutengeneza ni viatu au ni nini, mara nyingine huvuta ile ngozi. Sasa ardhi nayo itapanuliwa kinamna hiyo, kwanza kuvunjwa ile milima, kisha na kukaushwa sehemu za maji, kisha vile vile kuzidi kufanya nini? Kupanuliwa. Kwa nini inafanywa hivyo? Kwa sababu itapokea viumbe vyote vilivyomo ardhini. Ndipo akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa alqat ma fiha wa takhallat. Kisha baada ya kupanuliwa, alqat ma fiha, itatoa yale yaliyomo ndani ya nini? Ndani ya ardhi, kwenye matumbo ya ardhi, minal amwat, kutokamana na wale waliozikwa, wale maiti waliozikwa, kuanzia maiti wa kwanza mpaka maiti wa mwisho. Wa alqat ma fiha wa takhallat, kisha itakuwa khali, itakuwa ardhi kule chini haina kitu chochote, haina maiti wa aina yoyote, wote wataletwa juu ya mgongo wa ardhi. Vile vile yale mali yaliyomo yanayopatikana ndani ya ardhi pia yatatolewa yaletwe nje kwa namna yawekwe kama kipia kirefu, pila ndefu, Iwekwe kuwa ndio mali yote yaliyotolewa kwenye nini? Kwenye ardhi. Wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat, nayo hii ardhi haikufanya yote hayo kupanuka na kuwatoa wale waliomo ndani ya ardhi katika maiti na yale mali yanayopatikana ndani ya ardhi, haikufanya hivyo isipokuwa kwa sababu ya kuitikia amri ya nani? Amri ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wa huqqat, nayo pia ardhi ina haki ya kuitikia amri ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala pale anapoiamrisha. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa khaliquha, yeye ndiye aliyoiumba hii ardhi. Kwa hivyo ikiwa yeye ndiye aliyoiumba hii ardhi, ardhi ina haki ya kutekeleza amri yani, amri gani? Amri ya nani? Amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa adhinat lirabbiha wa huqqat, na ardhi na mbingu itakuwa si mara ya kwanza kuitikia amri ya nani? Amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutokea Allah Subhanahu wa Ta'ala aziumbe mbingu na ardhi, zilikubali kutii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika suratu Fussilat kama sijakosea, qala i'tiya taw'an au karhan qalata ataina ta'i'in faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha, kisha wazayyana as-samaa. Almuhim hapa qalata ataina ta'i'in, Mwenyezi Mungu aliziita itia taw'an au karhan, aliita mbingu na ardhi njooni kwa kutii au bila ya kutii, lakini muje, yani muje kwa kukirihika. Mtakuja katika kwa hali gani baina ya hali hizi mbili? Mtakuja hali ya kuwa mmetii au mtakuja tu mwaja tu lakini hamtaki? Qalata ataina ta'i'in, zikasema tokea siku hizo ziumbwe, zikasema ataina ta'i'in, tumekuja kwa kukutii ya Rabbana. Kwa hivyo na sisi kesho ya Kiyama zitakapoamrishwa mbingu kuamrishwa kupasuka na ardhi kuamrishwa kupanuka na kuwatoa waliomo ndani yake, itakuwa si kwa mara ya kwanza, zitakuwa kwa haraka haraka kuitikia amri ya nani? Amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Ya ayuha al-insan, ewe mwanadamu, innaka kadihun ila rabbika kadhan, hakika wewe kadihun. Neno hili kadihun, alkadah, maana yake ni kuwa wafanya kitu chenye uzito lakini wang'ang'ana nacho. Mtu kufanya kazi ngumu akawa anang'ang'ana nayo kuifanya. Sasa kadihun ila rabbik, bimaana wewe waenda kwa Mola wako na hizi amali zako unazozifanya duniani. Imma anta takdahu fi amali alkhair au takdahu fi amal ashar, lakini almuhim wewe kadihun ila rabbik, wewe waelekea kwa Mola wako na hizi amali zako unazozifanya hapa duniani. Ewe mwanadamu, innaka kadihun ila rabbika famulaqihi, utakwenda kukutana na Mola wako kesho yaumul qiyama. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, utakapokutana na Mola wenu kesho yaumul qiyama, ewe mwanadamu, basi fa amma man utiya kitabahu biyamini, yule ambaye Atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Fasaufa yuhasabu hisaban yasira, huyo atafanyiwa hisabu nyepesi. Hisabu nyepesi iko vipi? Mtu atafanyia vipi hisabu nyepesi? Hisabu nyepesi maana yake ni kuwa atakapopewa kile kitabu chake kwa mkono wa kulia, yu'radu alayhi, ataonyeshwa kile kitabu, atasoma, atayaona yale aliyoyafanya mazuri na yale maovu ambayo pia aliyafanya yako kwenye kile kitabu. Yu'radu alayhi, atasishika kidogo, ataingiwa na hofu kidogo, ya Rab, haya niliyoyafanya bado yako. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala amwambie, satartuha fi dunya wa ana asturuha laka alyawm, nilikustiri duniani na leo nakustiri. Ndio hisabu yake imeisha, aende zake wapi? Aende zake peponi. Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam asema, laysa ahadun yuhasabu illa halak, hakuna yoyote, hakuna mmoja wetu, hakuna hata mmoja ambaye atafanywa hisabu isipokuwa huyo mtu ameangamia. Kwa hivyo mtu akifanywa hisabu kesho ya Yaumul Qiyama, huyo basi atakuwa amefanya nini? Ameangamia. Aisha radhiallahu anha aliposikia maneno haya akamwambia, ya Rasulullah, ama qala Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Mtume Mwenyezi Mungu akusema kwamba yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atafanyiwa hisabu nyepesi. Vipi wewe leo unasema kila atakayefanyiwa hisabu basi atakuwa ndio ameangamia, aenda kupata taabu huko mbele? Mtume alayhi salatu wassalam ndio akamfahamisha makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema hisaban yasira. Akamwambia alayhi salatu wassalam, dhalika al-ard, hiyo ni ile ard yu'raduna, ni ard ambayo yani ard maana yake wataonyeshwa hiyo hisaban yasira, maana yake wataonyeshwa kile kitabu chao, wapewe kile kitabu chao. Lakini kisha akasema waman nuqisha alhisab, anayekusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule ambaye atafanywa hisabu ataangamia ni yule ambaye nuqisha alhisab, yule atafanywa munakasha, ataulizwa. Hawa ambao watafanyiwa hisabu yasira hawataulizwa, wataonyeshwa mazuri yao na maovu yao wataonyeshwa, lakini hawataulizwa lolote kuhusu yale maovu walioyafanya. Na ajua kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala asiwaulize yale maovu walioyafanya. Lakini waman nuqisha alhisab, lakini yule ambaye ataulizwa, wewe kwa nini ulifanya jambo hili na mimi nilikukataza? Waman nuqisha alhisab halak, huyo ndio ambaye atafanya nini? Atakuwa ni mwenye kuangamia. Ndipo Mtume alayhi salatu wassalam katika dua zake alikuwa akiomba, Allahumma hasibni hisaban yasira. Alipoomba dua hii, Aisha akamsikia radhiallahu anha. Alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha akamwita, ya Rasulullah, mal hisabu al-yasir, hisabu nyepesi inayokusudia kwenye dua hii ni ipi? Hisabu nyepesi? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, an yandhura fi kitabihi, ni aangalie kile kitabu chake atakachopewa. Fa yutajawazu lahu anhu, kisha katika yale atakayosoma yutajawazu anhu, Yale maovu yutajawazu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala ayapitishe, asimuulize lolote. Kisha akasema innahu man nuqisha alhisab ya Aisha yaumaidhin halak, yule ambaye atafanyiwa munakasha katika hisabu siku hiyo, basi huyo mtu atakuwa ni mwenye kuangamia, bimaana ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni ishara kwamba huyo mtu ataelekea wapi? Ataelekea katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Allahumma hasibna hisaban yasira. Sasa huyo ambaye atafanyiwa hisaban yasira baada ya kupita kwenye mtihani huu, wayanqalibu ila ahlihi masrura, yanqalibu ila ahlihi masrura, ataenda sasa aingie peponi, akutane na watu wake hali ya kuwa na furaha kubwa mno. Watu wake ambao atakutana nao ni watu gani? Min alhuri alain, wale huri alain ambaye ameandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao walikuwa wakimngojea kwa hamu, na yeye akiingia ataingia akiwa na furaha, na wao wakiwa wanampokea. Pia vile vile inamaanisha ila ahlihi, ahlihi ni wale watu wake, ashiratihi, yani jamaa zake ambao ni katika watu wema wameingia peponi, pengine wamemtangulia. Sasa anaenda kukutana na wao hali ya kuwa nini na nini, hali ya kuwa ana furaha nyingi katika moyo wake. Wayanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, ama yule ambaye atapewa kitabu chake waraa dhahrihi, nyuma ya mgongo wake. Kupewa kitabu nyuma ya mgongo wake maana yake ni kuwa bishimalihi, atapewa kwa mkono wake wa kushoto, atapewa kwa mkono wake wa kushoto, kisha waraa dhahrihi, nyuma ya mgongo wake, hali ya kuwa mkono wake wa kulia ghullat fi unuqi, umekunjwa kwenye shingo yake hakadha, yani hawezi hata kufanya ile upindanifu wake aseme basi hatoweza hata kunyosha mkono wake wa kulia. Mkono wake wa kulia utakunjwa kwenye shingo yake, ataweza kunyosha peke yake mkono wa kushoto, tena waraa dhahrihi, kwa nyuma ya nini? Kwa nyuma ya mgongo wake. Sasa atakayepewa kitabu chake katika hali hii, hali yake itakuwaje? Yule wa kwanza tumeona hali yake, yanqalibu ila ahlihi masrura. Huyu atakapopewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, akifungue tena waraa dhahrihi, akifungue akisome. Sasa baada ya kuyaona yale yaliyomo ndani, mambo ya aibu zake aliyoyafanya, mambo ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, mambo machafu machafu aliyoyafanya hapa duniani, fasawfa yad'u thubura, ataingiwa na kichwa, ataingiwa na hofu, yani ashakatikiwa sasa, yeye yuenda kwenye jahannam. Fasawfa yad'u thubura, huyu atajiombea maangamivu. Yad'u nafsahu bilhalak, yad'u ala nafsihi alhalak, atajiombea yeye mwenyewe kuangamia, atatamani mauti, mauti ambayo hapa duniani alikuwa akiyakimbia hayataki. Hiyo siku ataona heri mauti, afadhali mauti kuliko yale anayofanya nini, kuliko yale yaliyomkabili katika adhabu aliyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira, kisha ataingizwa katika nini?
Katika saira, katika moto wa Jahannam, yasla saira, moto ambayo umeitwa sair liannahu shadidul ishti'al, unawaka kwa nguvu, moto ambao unawaka kwa nguvu, moto mkali. Kwa nini afanywe hivi? Innahu kana fi ahlihi masrura, kwa sababu yeye alikuwa fi ahlihi bimaana fi dunia, wale watu walioishi nao katika dunia, katika dunia yake yeye aliishi farahan batira, akiwa na furaha na kujigamba kwa yale aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, akijigamba na afya yake, akijigamba na yale mali aliyoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akaikufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaona amepata kwa akili, kwa werevu wake, akawa hataki kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho ikamfikisha mpaka akawa la yufakiru bilba'th, akawa yeye hafikirii kwamba atafufuliwa baada ya kufa kwake hapa duniani, baada ya kuondoka kwake hapa duniani kuna na kufufuliwa kesho ya Kiyama, afanyiwe hisabu. Yeye alikuwa anaona hakuna lolote. Ndio maana kana fi ahlihi masrura, innahu dhanna an lan yahur, alikuwa katika hali hii ya takabbur na kujiona na kujisikia, kwa sababu dhanna anna an lan yahur, kwa sababu yeye alidhania kwamba lan yahur bimaana lan yarjia ila Allah, kwamba hatarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliona yeye atafanya vile atakavyo, alafu mambo yataishia hivyo hivyo. La, dhanna an lan yahur. Na madai haya Allah subhanahu wa ta'ala anayapinga kwa kusema bala inna rabbahu kana bihi basira. Bala yani laysa al-amru kama za'am, si mambo sivyo kama alivyokuwa anadhania kwamba annahu lan yahur, kwamba hatarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo si hivyo. Bala inna rabbahu kana bihi basira, bali Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyokuwa anayafanya basira. Basira bimaana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiyaona, aliman alikuwa anayajua, khabiran alikuwa na habari nayo. Kwa hivyo hakukufichika chochote kwake Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na yale yote ambayo alikuwa akiyafanya hapa duniani. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kwa kutia viapo, akaanza kutia viapo Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha kwamba yale matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yatakayofanyika, kuthibitisha kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo na kile anachokitaka ndicho kitakachofanyika. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, fala uqsimu bishafaq. La, hii si la nafia au la nahia, hii ni la inaitwa yani ni la zaida litakid, ni la ambayo imezidi lakini ina maana ya taakid, kutilia nguvu yale maneno ambayo yanakuja baada yake. Kwa hivyo fala uqsimu bishafaq, maana yake ni uqsimu bishafaq, tena kwa taukidi kwamba naapa kwa shafaq. Ni nini shafaq? Ashafaq ni ule wekundu wa jua wakati linapokaribia kuzama au wakati linapoanza kuzama. Jua likizama wakati wa maghrib, huwa linatoa ule wekundu. Allah subhanahu wa ta'ala Anaapa kwa ule wekundu wa jua wakati linapotaka kuzama, na wakati huo ndio wakati wa maghrib, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqtul maghrib ma lam yaghib ash-shafaq, wakati wa magharibi ni kile kipindi ambacho ule mwangaza mwekundu wa jua haujapotea. Ukisha kupotea, kumaanisha vile vile kipindi cha magharibi nacho kimeisha. Kwa hivyo fala uqsimu bishafaq, Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa mwangaza huu mwekundu wa jua ambao unatokezea kwa kipindi hiki kifupi cha maghrib. Walaili wama wasaq, shaka hapa vile vile na usiku, wama wasaq, kaapa kwa usiku, wama wasaq, na kwa kile kinachokusanya usiku. Usiku kwa kawaida unakusanya viumbe, viumbe vyote inapoingia usiku hukusanyika, si wanadamu si wanyama. Ikifika usiku utapata watu wako majumbani mwao baada ya harakati ndefu za mchana, wanaingia majumbani mwao wakipumzika, wakifanya shughuli za usiku wakiwa pamoja. Vile vile wanyama, ikifika kipindi cha usiku, kila mnyama hukimbia kwenye sehemu yake ya kuishi na kupumzika. Hata ndege ikifika usiku hukimbia kwenye vile viota vyao wakakusanyika. Wanyama wa baharini vile vile, wale wanaoishi mashimoni, ikifika usiku wanaingia zao majumbani mwao kule mashimoni. Walaili wama wasaq, anaapa kwa usiku na kile kinachokusanya usiku. Walqamari, akaapa vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwezi, idha tasaq, mwezi unapokuwa umekamilika. Mwezi ukamilika maeneo ya tarehe 13, 14, 15, sio? Sasa wakati ule umekuwa Badr, ukikamilika unaitwa Badr. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa mwezi idha tasaq, yani utakapokuwa umekamilika na ukawa Badr. Walqamari idha tasaq. Hivi viapo vitatu ni jambo gani ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analitilia viapo hivi? Jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analitilia viapo hivi ni kuwa anamwambia mwanadamu, latarkabunna tabaqan an tabaq, latarkabunna tabaqan an tabaq, yani mutabadilishwa kutoka kwenye hali kupelekwa kwenye hali nyingine, alafu hali nyingine, mpaka mtakapokutana na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Latarkabunna tabaqan an tabaq, mutaishi katika hali ya mabadiliko. Kwenye kutafsiri kama vile Abdurrahman Saadi asema atwaran mutaaddida, yani tabaqan an tabaq, hali kwa hali, mtabadilishwa kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali nyingine, kuanzia mwanzo wenu wa kuumbwa mkiwa ni nutfa, mlikuwa ni nutfa, itone la manii, kisha mkabadilishwa mkawa nini? Alaqa, kipande cha damu. Kisha vile vile mkabadilishwa tena kutoka kwenye kipande cha damu mkawa mudgha, kipande cha nyama. Kisha mkatoka kwenye kipande cha nyama, fanufikha arruh, ikapulizwa roho kwenye kile kipande cha nyama. Kisha Mwanadamu akazaliwa akaishi kama mtoto, akaishi katika hali ya utoto, kisha akafikia umri akawa ni mumayyiz, aweza kujua hili ni zuri, hili si zuri. Kaendelea kaendelea, akafikia kwenye umri wa ataklif, akawa mukallaf, akawa sasa anaamrishwa na kukatazwa na sharia. Ameamrishwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na amekatazwa mambo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kafika kwenye hali hii ya taklif. Baada ya taklif ataendelea, atafikisha wapi? Baada ya taklif sayamut, atakufa. Baada ya kufa sayubath, atafufuliwa. Atakuja kwenye hali nyingine, afufuliwe, alipwe kwa yale aliyoyatenda hapa duniani. Latarkabunna tabaqan an tabaq, vile vile tabaqan an tabaq, hali kwenda hali nyingine mwanadamu anavyoishi hapa duniani, mara ana afya, mara ni mgonjwa, mara anao uwezo wa kimali, mara amefilisika. Hali hiyo. Kwa hivyo hali hizi zinafaa zimkumbushe kwamba zinampeleka yeye kwa nani? Zimkumbushe kwamba yeye hivi hivi anavyoishi ndivyo anavyoelekea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jawabu hii ina hivi viapo vitatu. Nataka tupate faida kidogo ya undani wa Qur'ani. Ukiangalia hii jawabu ya hivi viapo, kuna mafungamano makubwa ndani yake ambayo inakudhihirishia maana zaidi na inakupa yakini zaidi kwamba tutakwenda kukutana na Mola wetu kesho ya Kiyama. Ukiangalia hii jawabu al-qasam ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mtabadilika kutoka kwenye hali kwenda hali nyingine, hali nyingine, hakadha. Vile vile hivi vitu vilivyowapiwa kuanzia ashafaq, ule mwangaza mwekundu wa jua wakati wa kuzama, al-layl, kitu kingine kilichowapiwa ni usiku, na cha tatu al-qamar, mwezi. Vitu hivi vyote vinapitiwa na hali ya mabadiliko, kama vile kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii jawabu al-qasam kumwambia mwanadamu kwamba utapitia mabadiliko katika maisha yako mpaka utakapokutana na yeye. Kwa hivyo na hivi vitu zina maumbile yake alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vitu, ni viumbe ambazo zina mabadiliko. Ukiangalia shafaq, ule mwangaza mwekundu unapotokea wakati jua linataka kuzama, unakaa baada ya kipindi kifupi, hata hakifikishi pengine hata nusu saa, kinapotea. Yaani kulikuwa kunayo hali ya shafaq, kisha hali ya shafaq nayo ikafanya nini? Ikapotea. Ukiangalia usiku, usiku unapokuwa umeingia, umetanda lile giza lake, utabaki milele usiku? Unaenda ukipungua, likipungua lile giza likipungua, mwisho linafanya nini nalo? Linapotea. Kwa hivyo nayo pia inabadilika kutoka kwenye hali inaingia hali nyingine ya mchana. Ukiangalia alqamar, mwezi, mwezi nao vile vile mpaka kuwa ittasaq, walqamari idha ittasaq, mpaka kufikia hapa kwenye hali ya kukamilika, nao unapitia nini? Unapitia hali, yani zinapita siku 15 mpaka ukawa nini? Umekamilika. Alafu kisha nao kila siku zikisonga za mwezi unapungua, unapungua, unapungua mpaka unapotea kabisa, unazaliwa tena upya mwezi mwingine, hakadha. Kisha vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mpangilio mzuri alioupanga ameanza na Kile ambacho kinachukua muda mfupi, kisha akaleta kile ambacho muda wake ni mrefu kidogo, kisha akaleta cha mwisho ambacho kinachukua muda mrefu zaidi. Ashafaq inachukua pengine kama ni dakika 30 au 40. Almuhimu ni madakika ya kuhesabika. Ukiangalia al-layl, al-layl nayo itachukua muda ambayo pengine ukienda sana ni masaa 8, masaa 10. Na al-qamar idha tasaq, ile kukamilika kwa mwezi mpaka kupotea, itaendelea, itaenda, itachukua muda siku 14 au siku 15. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza na ile ambayo inachukua muda kidogo, ile muda mwingi mrefu kidogo, alafu ile muda mrefu zaidi. Kwa hivyo haya ni mafungamano makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwenye hivi viumbe ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviapia, na hili jawabu jawabu ya vile viapo alivyoviapa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Latarkabunna tabaqan an tabaq fama lahum la yu'minun. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha ubainifu wake ulivyokuwa mzuri namna hii, alivyoweka mambo wazi kwa namna hii, anauliza fama lahum la yu'minun, kitu gani kisha kinawafanya watu hawa wakawa hawataki kuamini? Kitu gani kinawazuia wasiamini anayoyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasiamini kwamba baada ya kufa kwao watakwenda kufufuliwa kesho ya Yaumul Qiyama, wafanyiwe hisabu kwa yale matendo walioyafanya hapa ulimwenguni. Fama lahum la yu'minun. Tena wa idha quria alayhimul Qur'anu la yasjudun, wakisomewa Qur'ani tena na Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yasjudun, la yasjudun, yani hawanyenyekei yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba la yasjudun kusujudu kwenyewe, la, maana yake hawayanyenyekei yale maneno wanayoyasikia maneno ya Qur'an, wanayoyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam katika dawa yake mara nyingine akiwasomea nini? Akiwasomea ayat za Qur'an. Sasa wa idha quria alayhim alquran, Qur'ani wakisomewa basi la yakhda'una, la yasjuduna, yani la yakhda'una, hawazinyenyekei zile aya. Kama kuna amri wakaifuata, na kama kuna katazo wakakomeka kufanya yale makatazo. Wa idha quria alayhim alquranu la yasjudun bal alladhina kafaru yukadhibun, bal alladhina kafaru yukadhibun, bali kitu ambacho kinawafanya mpaka wakisomewa Qur'ani wakabainishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ubainifu uliokuwa wazi kabisa, wakawa la yu'minun. Ni kitu gani kinawafanya wawe hivyo? Bali alladhina kafaru yukadhibun, kwa sababu hawa wanaopinga waliokufuru, yukadhibun, wanakadhibisha maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanamkadhibisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanaikadhibisha siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua watakao walioishi hapa duniani, baada yani atawafufua baada ya kufa kwao. Yukadhibun, yani wao ni inadi tu ndio wanaifanya. Kitu ambacho kinawazuia ni ile inadi. Walmuanid, na yule ambaye anafanya inadi, la hilata fihi, mtu hana ujanja juu yake, kwa sababu yeye Ashajiwekea kwenye moyo wake kwamba hataki kufanya nini? Kufuata, hataki kuamini. Bali alladhina kafaru yukadhibun. Lakini huku kukaribisha kwao, hili inadi lao ambalo wameliweka kwenye nyoyo zao, wallahu a'lam, Allah subhanahu wa ta'ala anajua zaidi bima yu'un, yale ambayo wanayafanya na wameyaweka kwenye nyoyo zao kuwa ni siri, yale walioyaweka matendo ya siri wanayoyafanya na zile nia mbaya mbaya za kisiri ambazo wamezificha, Allah subhanahu wa ta'ala a'lam, anazijua zaidi hata kuliko wao wenyewe. Wallahu a'lamu bima yu'un, yani kwa ufupi ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anajua walioyaficha, anajua zaidi yale walioyaficha. Fabashirhum bi'adhabin alim, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fabashirhum, watu hawa wape bishara, bi'adhabin alim, wape bishara ya adhabu yenye kuumiza. Hili neno la bishara, bishara inatumika wakati gani? Wakati wa jambo baya ama wakati wa jambo zuri? Ha? Wakati wa jambo zuri, sio? Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuwakejeli na kuwadhalilisha zaidi anatumia lugha hii, fabashiruhum biadhabin alim, wape bishara ya adhabu kali. Mfano wake ni kama mtoto amechelewa madrasa, mtoto amefanya makosa au amechelewa madrasa, mwambie nenda kwa mwalimu ukachukue zawadi zako. Akienda anapata viboko. Sasa viboko vimekuwa ni zawadi. Kwa hiyo mfano wake ni kama huo. Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia adhabu, lakini ametumia neno la bishara, fabashirhum bi'adhabin alim illa alladhina amanu, illa alladhina amanu, yani illa hapa haina maana ya illa, hii inaitwa istithnaun munqati'un bimaana lakin, yani lakini wale walioamini. Illa alladhina amanu, lakini wale walioamini, waamilu salihat, wakafanya matendo mema, lahum ajrun ghairu mamnun, hawa watapata malipo, malipo ambayo ghairu mamnun. Ma maana ghairu mamnun? Ghairu manqus, malipo ambayo hayapungui, hayana upungufu. Watalipwa malipo kamili, bali na ziada. Ghairu mamnun, ghairu maqtu', malipo yasiyokatika, wataendelea kulipwa milele na milele, hakuna mwisho. Bali watakayolipwa na Allah subhanahu wa ta'ala hayalingani hata kidogo na yale matendo aliyoyafanya hapa duniani. Yaani mtu amefanya amal kidogo, yale malipo atakayoyaona yeye mwenyewe atashangaa, atatosheka kabla hajaulizwa. Lahum ajrun ghairu mamnun. Katika aya nyingine fi surati Hud, katika surati Hud anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ataan ghaira majdud, watapewa vitu ghaira majdud, yani pasina kukatika, kila siku wapewa, kila wanapotaka wanapewa, na itaendelea hali hiyo bila kufika mwisho, itaendelea milele na milele. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote ni Katika wale ambao watafanyiwa hisaban yasira, atujalie tupate malipo haya kesho ya Kiyama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.